Maandalizi ya kongamano la usalama wa jamii mwaka 2023 linaloanza kesho hadi tarehe 6 Aprili yamekamilika. Wakati wa ukaguzi katika ukumbi wa kongamano, waziri wa leba jamii Florence Bore alisema mkutano huu unatarajiwa kutoa mapendekezo ya kuhakikisha usalama wa kijamii miongoni mwa watoto, wakongwe na hata watu wanaoishi na ulemavu.
We are cognizant of the fact that our elderly population continues to grapple with a lot of challenges like income insecurity, inadequate health services, lack of employment, and an environment that is not favorable to them. We therefore are struggling or trying to ensure that they are covered under the NHIF program for the senior citizens in the next 3 years.
Waziri huyo aidha aliahidi wizara yake inafanya kazi kuhakikisha kuwa wazee na watu wanaoishi na ulemavu wanalipiwa fidia kwa wakati ili kuwawezesha kukimu mahitaji yao ya msingi, tofauti na awali walipokuwa wakisubiri kwa muda wa miezi 4 au zaidi kulipiwa.
Going forward, we have discussed this in cabinet. It is just that it's going to be mentioned at the right time so that these poor, the ones at the bottom of the pyramid, are actually supposed to be given this money on a monthly basis. They shouldn't wait for that long. Otherwise, it beats the logic of giving them the money, yet they are needy. So when it takes so long, 4 months, 6 months, what are they surviving on? And it's just the 2,000 that you want to give them. So as a ministry and as a government, I want to promise that going forward, we'll be able to give them on time. And once we get enough funds, we can even increase the 2,000 to a better figure.
Na hivi majuzi visa vya wanawake wanaofanya kazi katika mataifa ya miliki za Kiarabu kupitia dhulma na hata kufariki vilisheheni, jambo ambalo waziri huyo anasema wizara yake inatatua.
I went there as a Minister of Labor and Social Protection. I was able to interact with my counterpart in Saudi Arabia, and we are also doing bilateral labor agreements with various countries. Apart from Saudi Arabia, we've also done with Oman, Jordan, Poland. We are in progress also with Australia and UK, so that those challenges that were there will be reduced. Because now we are doing and reviewing new agreements so that our people are able to work within the timelines, they're able to be paid better salaries and be treated well.
Kufikia sasa mawakala 26 wameondolewa kwenye orodha ya mashirika yaliyosajiliwa kufanya biashara ya kusafirisha Wakenya wanaosaka ajira nje ya taifa, huku juhudi zikiendelea kulainisha sekta hiyo.
We are working with other sectors of the ministries. We are working with immigration, the interior, foreign affairs, to ensure that our labor migration is up to standard.
Rais William Ruto anatarajiwa kufungua rasmi kongamano hilo siku ya Jumanne asubuhi kama mgeni wa heshima. Robbie Omondi, K24.